Rushwa ndiyo inatugawa sisi ndani ya chama. Tunaanza kupendelea mtu, tunaanza kumbeba mtu, mwisho wa siku tunahangaika. Mtu hana sifa za kuwa kiongozi, lakini kwa sababu mtu amekuja amepitia pitia kwenye bahasha kwa viongozi wa juu, mnaanza kulazimisha kwamba watu wampende mtu fulani. Wewe kama ni kiongozi unampenda mtu, sikaa kimya mwenyewe moyoni mwako, lakini usilazimishe watu wengine wakufuate wewe unapotaka. Tunagawa chama. Nimeona niliseme hilo, nimeyaona hayo huko kwenye makata. Baadhi ya viongozi wana watu wao wanaowabeba. Tuna mtu mzuri anaweza kutuongoza sisi, anagawa watu. Sasa mimi ni msema kweli, nasema wazi, tujirekebishe ili tupone. Na waambieni, hila, mtu yote mwenye hila, fitna, husda hawezi kuwa na baraka mbele za Mungu. Ndio maana nisema tutangulie kusali, kwa sababu najua kila mtu anamwamini Mungu, kila mtu anakwenda kanisani, lakini mafunzo ya kanisani na msikitini yanatufundisha sisi tukafanye hila au kuwa CCM ndio unafanya sisi tusimuogope Mungu aliyetuumba, kwa sababu Mungu ametuumba kwa mfano wetu, si ndio? Mfano wetu sio macho, pua na miguu, tuishi jinsi anavyotaka yeye. Mambo mengi yameandikwa kwenye CCM, kwenye vitabu vingi, lakini kinachokosekana ndani ya wana CCM tuna upendo, tupendani. Sasa tutaendaje kupigania chama kama sisi tunatoka, yani sisi kamati ya siasa ya kata, wajumbe kadhaa wamegawanyika, kadhaa wagawanyika, waongei. Au kwenye baraza, katibu hapa anapanga safu, nataka baraza liende likapambane kule. Ndani ya baraza watano hawazungumzi, wawili wanazungumza. Mtasaidia chama. Na tutambue sisi ni binadamu, hakuna aliyekamilika. Sasa tukishagundua kwamba hakuna aliyekamilika, tutapata sisi kanuni na taratibu. Mara nyingi hapa naongea, tufuate vitu vilivyotuleta kwenye chama hapa. Ni vitu gani vinavyotuongoza? Ni haya maandiko. Aidha mimi niwe mfupi, niwe mrefu, nina jicho moja, lakini haya maandishi ndio tuyafuate. Kanuni, taratibu na katiba ya chama chetu natuambia nini kwenye kuendesha jumuiya, kwenye kuendesha chama chetu. Tukifuata hayo hatuwezi kuhujumiana. Tunataka kuchagua kiongozi ana sifa zipi? Mwache akashindane na wenzake huko. Tusiruhusu sisi kama viongozi kusaidi, tunaita kusaidi, kuwa na upande mapema. Tutagawa watu wetu. Tuiache hii tabia.